Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hawakustahili kutolewa Hawakustahili kutolewa Na WYDAD, naongea nimekaa hapa mzee.
Kabisa. Kabisa.
WYDAD so wameingia nusu, wakichukua ubingwa WYDAD, nimekaa pale.
Ni kutokana na jinsi ambavyo wamecheza mechi zao zote mbili. Mechi ya Benjamin Mkapa lakini na mechi ya Mohamed Watano. Utampongeza mwalimu wa Simba Robertinho kwa jinsi ambavyo ameingia na game plan yake. Kitu ambacho aliwauliza maswali magumu sana WYDAD ama kocha Juan Carlos Garrido, na ndio maana akawa anapata wakati mgumu sana sana ya kuweza kuifungua pattern ya Simba, kitu ambacho kilikuwa ngumu sana. Uliona kuna muda aliingia mwanzoni na mfumo wake wa 3-5-2, lakini baadaye akaswitch huyu kocha wa WYDAD akaingia na 4-2-3-1 kwa lengo la kwenda kushambulia zaidi, kwenda kutafuta matokeo ya ushindi, kitu ambacho kilishindikana. Uliona kuna muda the way Jalal Daudi na Yahya Aljabran walikuwa na switch ikawa ngumu sana mpaka kunafikia hatua Belal Daudi akatolewa na akaingia baadaye Mutura ambaye baadaye ikawa tete. Kwa hiyo niseme kwa mwalimu wa Simba, aina ya pattern alitumia ya 5 3-5-2, maana kuna muda alikuwa akitumia beki watatu, lakini kuna muda akaenda na switch akaenda 4-3-3. Utapongeza nidhamu ya umakini katika eneo la kujilinda, kitu ambacho walikuwa nacho katika siku ya leo. Uliona upande ambao Kibu Dennis anacheza upande wa kushoto, alafu Mohamed Shabalala alikuwa akirudi nyuma kwa ajili ya kwenda kusaidia, na ndio maana kwa asilimia kubwa walipata tabu, lakini kiukweli Simba amecheza vizuri sana na alistahili kuingia nusu fainali, na hakika kwa wakazi wa Morocco watakuwa wana kitu cha kujiuliza kwamba hawa Simba walikuwa na ubora gani mpaka wamefikia hatua kama hii. Nafikiri ni kitu ambacho wanabadilika Simba katika stage kama hizi, na hakika kwa miaka ijayo watafikia azma yao ya nusu fainali. Manake msimu uliopita walifikia hatua kama hii katika michuano ya shirikisho ya robo fainali, walitolewa kwa matuta katika uwanja kule Afrika Kusini, na isiwe bahati alikosa penalti Jonas Mkude na Enoch Inonga, lakini leo hii umeweza kuona tena Shomari Kapombe na Clatous Chota Chama amekosa penalti, lakini utawapongeza kwa Simba walivyocheza na walikuwa bora sana katika.
Kwenda kwanza kupiga penalti ya kwanza kwa upande wa Simba. Erasto Nyoni anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande wa timu ya Simba. Walinzi wale forward wame kila mmoja kwa nafasi yake. Hii ndio kusema usalama umeimarika. Goalkeeper Yusuf Elmonte ndiye anaanza kwenda kukaa pale langoni. Penalti ya kwanza kwa upande wa Simba anakwenda kupiga Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ndiye anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande wa timu ya Simba. Goalkeeper Yusuf Elmonte ametanda pale katika lango lake, na Erasto Edward Nyoni ndiye anakwenda kupiga penalti. Nilikwambia kwamba huyu alianza kucheza kabumbu katika kituo cha Rolling Stone. Penalti moja maridadi kabisa. Erasto Nyoni anamwambia mimi ndio Erasto Nyoni, na anaipiga ile.